Ikiwa leo ni Julai 12 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kabla hatujalianza somo letu la kesha la asubuhi siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya upendo, asante kwa sababu ya rehema, asante kwa sababu ya msaada ambao umeutoa kwa kila mmoja wetu. Nafasi ya pekee uliyotupatia siku ya leo hii inadhihirisha kwamba bado una malengo na sisi. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako. Asante kwa ajili yetu sote, nasi tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi tuingiapo na tutokapo, ukatubariki zaidi sana, ukatusaidie ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ninakushukuru kwani utadumu kufanya hivyo. Ninasema asante kwani utatubariki, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema thamani ya kondoo aliyepotea. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 4 aya ya 10. Neno la Mungu linasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Mafarisayo walisema kwamba ikiwa Yesu angekuwa nabii wa kweli, angepatana nao na kutangaza amri na kanuni zao na kuwatendea watoza ushuru na wenye dhambi kama wao walivyowatendea. Katika kumtoa mwanawe kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, Bwana Mungu alidhihirisha kile ambacho kilikuwa thamani aliyoweka juu ya wanadamu. Kwa kuwa katika kumtoa Yesu kwa ulimwengu, alitoa zawadi bora zaidi ya mbinguni kwa ajili ya dhabihu hii ya gharama kubwa. Shukrani kubwa zaidi inadaiwa kutoka kwa kila nafsi, bila kujali ni taifa, kabila au lugha gani. Akiwa mtu mweusi au mweupe, bado ana sura ya Mungu, na somo sahihi la binadamu kujifunza ni mwanadamu, akizingatiwa kutokana na ukweli kwamba amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kuonesha dharau kwa kudhihirisha chuki dhidi ya taifa fulani ni kudhihirisha tabia ya Shetani. Mungu ameweka thamani yake juu ya mwanadamu katika kumtoa Yesu kwa maisha ya fedheha, umaskini na kujitoa kafara, kutwezwa, kukataliwa na kifo, ili kwamba mwanadamu, kondoo wake aliyepotea, aweze kuokolewa. Je, basi ni jambo la ajabu kwamba mbingu zote zinapendezwa na fidia ya mwanadamu? Je, ni jambo la ajabu kwamba 10,000 mara 10,000 na maelfu ya maelfu ya malaika wamepewa kazi katika kupanda na kushuka kwenye ngazi ya ajabu ili kuwahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu? Malaika hawaji duniani ili kushutumu na kuharibu, kutawala na kutafuta heshima, bali ni wajumbe wa rehema ili kushirikiana na kapteni wa jeshi la Bwana, kushirikiana na mawakala wa kibinadamu ambao watatoka kwenda kutafuta na kuokoa kondoo waliopotea. Malaika wanaagizwa kupiga kambi kuwazunguka wale wanaomcha na kumpenda Mungu. Huruma ya mbingu yote imetolewa kwa ajili ya kondoo wanaotangatanga mbali na zizi. Ikiwa Mafarisayo wangekuwa wakifanya kazi kwa kupatana na Mungu badala ya kuungana na adui wa Mungu na mwanadamu, hawangeonekana wakiwadharau wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Madanganyo ya Shetani yanapokuwa yamevunjwa kutoka kwenye akili ya mwanadamu mwenye dhambi, anapoangalia Kalvari na kuona dhabihu ya gharama kubwa ambayo imetolewa ili kuokoa jamii iliyoasi na kuharibiwa, anatafakari na kuguswa sana na upendo wa Mungu na anatubu. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Laiti kama tungeweza kuelewa upendo wa Mungu na hata kwa kiasi kidogo, ili tuielewe huruma ambayo imedhihirishwa kwa mwanadamu aliyeanguka.
Tunawezaje kutazama na kuishi? Kwa kumtazama Kristo, mwanadamu anabadilika na kubadilishwa katika tabia toka utukufu hata utukufu. Unaingia kwenye pambano kati ya nuru na giza. Mtazame maskini mwenye dhambi anayewakilishwa na kondoo aliyepotea ambaye mchungaji anamtafuta. Angalia msalabani. Katika yule maskini kipofu aliyerudishiwa uwezo wa kuona na mchungaji mwenye huruma, alikuwa ni yule ambaye Mafarisayo waliojikinai walimwona kuwa anastahili tu kuchukiwa. The Signs of the Times, Novemba 20 mwaka 1893. Hii ni Julai 12, mada ikisema thamani ya kondoo aliyepotea. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.